Bwana wetu Yesu asifiwe. Jina langu ni Felix na nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu na amekuwa baraka katika maisha. Ningependa ya kwamba niwaambie ya kwamba katika haya maisha ni kuvumiliana na kuombeana. Wewe ambaye umekosa tumaini, licha ya kuwa labda umetumia pesa mingi, ukipata pesa ni haikusaidii, umetumia pesa mingi katika biashara, biashara hainuki, unapata ya kwamba umeinuka tena unashushika, unapata ya kwamba haikusaidii hiyo pesa. Labda hizo pesa hasiwezi kusaidia. Wakati unapata mshahara wako, ama wakati unapata pesa yako, unapata hizo pesa zinaenda kwa, unapata kafla, labda mtu mgonjwa, unapata hizo pesa umetumia zote, asikusaidii katika maisha. Hiyo kuna hali ya hataki katika maisha. Na wakati nitaomba na wewe, ambia Mungu ya kwamba akukumbuke, hiyo shida akuondolee, akuondolee hiyo manyanyaso. Umenyanyaswa sana katika maisha. Unapata pesa, unapata ya kwamba haikusaidii mahali. Ambia Mungu akukumbuke leo hii. Ambia Mungu akutane na mahitaji leo hii, mahitaji yako katika maisha yako. Nimeona wengi wa kwamba wakati mshahara unaingia labda inakuwa ni changamoto, mahitaji inakuwa mengi mpaka anasahau hata kuweka tu fedha peke yake inakuwa ni shida. Kwamba pesa unapata ya kwamba zinaenda hivi hivi, hauelewi zinaenda vipi. Lakini nataka nikuambia kwamba amini na mimi, Mungu atakusaidia na hata atakukomboa na kuondolea hiyo matatizo. Unaposhika pesa zako zitakusaidia. Unaposhika pesa zako zitakusaidia.
Ewe Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwingi wa huruma, Bwana wa viumbe vyote, muumba mbingu na nchi, twakuomba kwa unyenyekevu utupe hekima na busara sisi waja wako tuliokusanyika hapa,
Mungu atakusimama na hata atakusaidia ziwe comfortable katika maisha yako, ili uwekeze vitu ili akusaidie na akusimamishe katika mahitaji.
Tanzania iwe nchi ya amani na wote wanaoishi humo wawe na upendo halisi na
Baba, naombea huyu ndugu, naombea huyu dada, naombea huyu mama. Lolote ambalo amejaribu ameshindikana kufanya, limeshindikana, kwako yanawezekana. Mungu mkumbuke katika kazi yake na kumtenda mema, umsaidie kwa kumpa kibali, na hata Mungu fedha ambayo atakayeshika, Mungu aone mahitaji ni bora katika maisha yake. Bwana umbariki, Bwana umtende mema. Naomba kwa machache nikitangaza wema wako juu yake na umkomboe kifedha, kiuchumi na kumbariki. Na ni kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Ubarikiwe sana na Mungu akutende mema. Amen.